Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, hii hapa ni habari nzito kweli kweli. Ni kwamba hiki bwana ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanategemea kuja. Ni kwa muda mrefu sana ni kwamba tunzo bwana waga wa Tanzania tulikuwa tunazikosa kosa, lakini imejirudia tena ambapo Watanzania watatu wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava kutokea pande hizi za Tanzania wamejinyakulia tunzo za moja kati ya tunzo kubwa sana Afrika ambazo hizi hapa ni Afrima. Bwana, ni kwamba Afrima tunzo hizi waga zinafanyika mara nyingi zinafanyikaga Nigeria au kule South Africa, lakini kwa raundi hii bwana ni kwamba zimefanyika online kutokana na issue nzima ya magonjwa ambayo sasa hivi yanasumbua kiukweli duniani. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunzo hizo ambazo zinafahamika kwa jina la All Africa Music Award ni ambazo huaga zinatangazwa kutokea huko jijini Dallas, Texas, Marekani. So ni tunzo kiukweli moja kati ya tunzo kubwa sana, na wasanii wote Afrika huaga wanashinda, wale ambao wanafanya vizuri kwa mwaka huo huwa wanakuwa nominated na wanashindanishwa na kura zinapigwa na washindi wanapewa haki yao. So msanii kama vile Diamond Platnumz, Zuchu na Nandy the African Princess wameibuka vinara katika tunzo hizo, ambapo wamepata pongezi kutoka kwa moja kati ya watu wasemaji wa serikali. Huyu hapa ni msemaji mkuu wa serikali ambaye anafahamika kwa jina la Gerson Msigwa, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram amewapongeza na kuposti kongole kwa wasanii ambao wamejinyakulia tunzo hizo, ambapo serikali kupitia mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas inampa kongole msanii Diamond Platnumz kwa ushindi wa tunzo za mashuhuri wa muziki wa dunia kwa upande wa Afrika, yani All Africa Music Award Afrima, ambapo Diamond Platnumz ameshinda kama msanii bora wa kiume Afrika Mashariki. Kwa hiyo bado ni kwamba Diamond Platnumz bado hana mpinzani kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Ni kwamba yeye ameibuka kinara na kunyakua tunzo hiyo na kuirudisha nyumbani kwa kuwa msanii bora wa kiume kwa upande huu wa Afrika Mashariki. Pia vile vile haikuishia hapo, ni kwamba pia vile vile Nandy ameibuka kinara kwa upande wa msanii bora wa kike wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo Nandy the African Princess ndiye msanii bora wa kike kwa upande huu wa Afrika Mashariki, ambapo tunzo hizo za Afrima wamempa tunzo hiyo Nandy mwenyewe. Na pia vile vile pia kuna msanii mwingine ambaye huyu hapa si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu yeye amekuwa ni msanii bora anayechipukia Afrika Mashariki, yani the best upcoming artist kwa upande huu wa Afrika Mashariki ni Zuchu. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Gerson Msigwa ameposti hayo kwa kuwapongeza kama vile kwa niaba ya serikali kuwapongeza wasanii hao kwa kushinda tunzo hizo, ambapo Zuchu amekuja kushukuru, amecomment pale asante kwa pongezi. Kwa hiyo hiki bwana ni kiukweli ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Heshima imerudi Tanzania kwa kubeba tunzo tatu, wakati nchi nyingine kama vile Kenya hawajapata hata moja. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba Zuchu mwenyewe pia amechukua nafasi hiyo na kushukuru sana. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba oh my god, what a year, yani ni mwaka gani huu? Thank you so much, nashukuru sana Afrima kwa tunzo hii. Hii tunzo ni yetu, mimi na mashabiki zangu na wanawake wote wa Tanzania, kama mfano hii ni tunzo yetu. My family, familia yangu nawapenda sana. Mama yangu, wewe ndio icon, role model wangu. I'm bowing down to you queen. Yani akisema I'm bowing down, maana yake hapa Zuchu amemaanisha kwamba kwa Kiswahili nina kama ile kubow down ni kama mtu yani kusujudu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Zuchu ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba to my management, thank you so much for investing in me. Yani kwa management yangu nawashukuru sana kwa kuwekeza kwangu. Kuwekeza kwangu ikawe mfano wa kuendelea kusapoti wasichana, muamini kwamba wanaweza sana.
WCB for life. I mean I speak from the in WCB for life. Yani anamaanisha kwamba WCB for life, Diamond Platnumz the hero of all time award go to you, greatest of all time and nobody fight for me like you. Yani anamaanisha kwamba hapa pia vile vile ametoa shukrani zake kwa Diamond Platnumz kwamba wewe ndiye shujaa wa tunzo na tunzo zinarudi kwako, wewe mtu yani bora wa miaka yote, bora wa muda wote, hakuna mtu ambaye ananipambania kama wewe. I am the now and then and I'm Zuchu. Yani mimi ndio wa sasa hivi na wa baadaye, mimi ndo Zuchu. Tanzania stand up, tumeshinda. Yani Watanzania nyanyukeni juu, tumeshinda. So huo ni ujumbe mzito sana ameuweka Zuchu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile aliposti ile barua ambayo imetoka serikalini ambayo inasomeka kwamba taarifa kwa umma, serikali yawapongeza wasanii walioshinda tunzo za Afrima, Dodoma Novemba 16, 2020. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ametuma pongezi na kongole kwa wasanii watatu wa muziki wa kizazi kipya Tanzania walioshinda tunzo za mashuhuri wa muziki duniani za Afrima All African Music Award, yani Afrima, zilizotangazwa jana jijini Dallas, Texas, Marekani. Dr. Abbas ametoa kongole kwa wasanii kama vile Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ambaye ameshinda tunzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, msanii Faustina Mfinanga almaarufu kama NANDY ambaye yeye ameshinda msanii bora wa kike wa Afrika Mashariki, pamoja na Zuhura Omar Othumani ambaye yeye maarufu kama Zuchu, msanii bora anayechipukia Afrika Mashariki. Tunzo hizi ni ishara ya wazi kwamba nchi yetu imesheheni hodari, imesheheni johari zenye thamani na tuna magalacha wa kutosha katika mawanda ya muziki wa kizazi kipya. Naam, Kiswahili ambacho kimetumika hapa ni Kiswahili sanifu, kwa hiyo unakutana na maneno ambayo kidogo hujawahi kukutana nayo. Ni Kiswahili sanifu kabisa, kwa hiyo ni misamiati kidogo hapa imetumika. Naendelea. Serikali kama anavyoahidi Mheshimiwa Rais kutoka katika hotuba zake itaendelea kuweka mazingira bora kwa wasanii wetu katika miaka hii mitano ili kuongeza ufanisi na mafanikio zaidi ya haya, alisema hivyo Dr. Abbas. Tunzo za Afrima hutolewa kila mwaka ikiwa ni ushirikiano kati ya taasisi ya Afrima ya nchini Marekani na Umoja wa Afrika AU kuenzi kazi, vipaji na ubunifu katika uga wa sanaa barani Afrika. So huo ndio ujumbe wa serikali kwa wale washindi wa tunzo hizo za Afrima. Pia vile vile msanii ambaye anafahamika kwa jina la NANDY na yeye pia ametoa shukrani zake kwa mashabiki ambao wamempigia kura na waandaaji wa tunzo hizo za Afrima baada na yeye pia kushinda kama msanii bora wa kike wa upande huu hapa wa Afrika Mashariki, ambapo NANDY ameandika kwamba speechless, yani sina cha kusema, hii ni yenu mashabiki zangu, bila nyie mimi sio kitu. Never let you down guys, sitokuja kuwaangusha. Wewe kijana unayeangalia kama mfano wa maisha yangu, nakupa neno moja tu la maisha, focus, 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 kila kitu kitaenda sawa. My team, yani kwa timu yangu na management yangu ya NANDY ni kwamba nawashukuru sana kwa sapoti kubwa, na slogan yetu ni moja tu kila siku, kama ndo tunaanza upya na Mungu atusaidie. Best Female Artist Africa, salute kwa Afrima. So hiki ni kitu ambacho NANDY ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba wasanii wote hawa wamekuwa na shukurani sana kwa mashabiki, kwa waandaaji wa tunzo na watu wote ambao wamewa support. Na pia vile vile hata Diamond Platnumz mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba thank you so, so much Afrima, this means a lot to me and the whole Africa. Yani nawashukuru sana Afrima, hii ina maana kubwa sana kwangu na kwa Afrika nzima.
So that's what happened. Hicho ndio kitu ambacho kime happen bwana, ni kwamba all in all ni kwamba wasanii wakali wa Tanzania watatu wamekuja na tunzo nyumbani, Best East African Artist, Best Female Artist kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Best Upcoming Artist kwa upande huu wa Afrika Mashariki, au ni Zuchu, NANDY pamoja na Diamond Platnumz. So pongezi sana kwao. Ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section na hakikisha unakuwa karibu zaidi na channel yetu kwa kusubscribe ili usipitwe na update zaidi.